Dorin. Dorin. Amka. Amka niletee tai yangu.
Yaani wewe. Kelele zote hizo za kuniita kumbe nikakuletea tai. Mdada kazi ana kazi gani? Sio kazi yangu mimi. Alafu kabisa unajua saa hizi mimi najiandaa naenda ofisini.
Dorin. Jose.
Mambo.
Unajua Waswahili wanakwambia ng'ombe maskini hazai. Sijui unaikumbuka methali hiyo?
Najua. Lakini kwa nini nasema hivyo?
Ina maana kubwa sana kwa siku moja usije ukashangaa na kuja kuoa Uswahilini kwenu.
Unajua bosi, kuna wakati unakuwa na masiara sana. Unajua nikikaa na wewe mara nyingi unapendaga kuniingizia maswali maswali na maneno ya kichokozi chokozi. Kwa nini unasema unataka kuja kuoa Uswahilini kwetu?
Wakati ukifika nitakujuza vizuri, ila unakuwa una papara. Punguza munkari.
Unajua kwa mimi nilivyozoea ni mara chache sana watu wenye pesa na wenye hali nafuu kidogo katika uwezo wa kifedha, yaani mara chache sana kuja kuoa Uswahilini. Yaani nilichokizoea mimi na ninachokijua mimi, watu wa namna kama yenu wataka wanawake wenye elimu nzuri, wenye kiwango cha pesa, wenye maisha mazuri ndio wanakwenda kuoa. Sasa bosi, na kushangaa kusikia nataka kuja kuoa Uswahilini ni jambo la kushangaza.
Ni kweli, lakini kwa mimi niko tofauti na wao.
Haya bosi bana, mimi nisikuchunguze sana. Waje kuniambia bwana unanipeleleza sana.
Na wale jamaa vipi, ulishawatumia email?
Wale niliwatumia muda, ila hapa namalizia tu, kuna document moja najaribu kuiandika kuiandaa hapa. Ndio inaniumiza kichwa.
Basi sawa. Mwasi, samani lakini kama nitakuwa nimekosea, labda umepanga kwa pesa za biashara gani? Kwa sababu kwa umri wako kwa kama wewe inanishangaza sana.
Baby, mimi hamna kazi maalum ambayo mimi naifanya, ila tu najishughulisha na vikazi vidogo vidogo ambavyo vinanisaidia hata kupata kula na mahitaji mengine tofauti tofauti. Na kuhusu hivi vitu unavyoviona humu ndani, hamna kitu hata kimoja ambacho nimenunua. Hivi ni vitu vya urithi kutoka kwa marehemu bibi yangu baada ya kukumbwa na mvua na walipata mafuriko kule maeneo ya bonde la Msimbazi Jangwani. Kwa hiyo nilipata taarifa nilivyokuwa shule na ilinibidi nirudi. Kwa hiyo nilivyorudi nilimzika bibi yangu na wasamaria wema ambao walikuwa wakiviangalia vitu vyangu walinikabidhi, na diwani alikuja ndio alinigaia hela kupanga hapa kwa mwaka mzima. Yaani huyo ndio ameniweka mjini mpaka unavyoniona hapa dakika hii. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo ilibidi nihame kule. Yaani ilibidi nihame, sina ujanja tena. Kwa hiyo sasa hivi maisha yangu ndo naendeleza nikiwa hapa. Yaani ndio hivyo najishughulisha na vikazi vidogo vidogo. Kwa hiyo haya ndo maisha yangu, hivi ndo ninavyoishi. Nikipata nakula, nikikosa nalala.
Pole sana, lakini ndio mitihani yetu sisi wanadamu, mbele wao nyuma sisi.
Asante.
Kwa hiyo kuwa na amani na wala usijali ukakumbuka sana nini. Haya ni mambo ya kawaida, kila binadamu anazaliwa na atakufa tu, hiyo hatuna pingamizi aina yoyote, ila kwa kukuhakikishia Tuko pamoja mimi na wewe, na usijali labda una tatizo hili hili hili, liwe la mchana la usiku, anytime niko tayari kukusaidia, wala usijali.
Asante baby, yaani sikujua kama utakuwa na hekima za hivyo.
Ni kweli, lakini sisi tumeumbiwa nyinyi na nyinyi ndo maua yetu.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Asante sana.
Usijali, tumezaliwa kwa ajili yenu.
Karibu shoga yangu.
Asante mpenzi.
Na niambie unajipia gani maki Mwachumvi wewe nakujua mwenyewe.
Sasa wewe kwa unavyomjua Mwachumvi, atakosa mpya kweli?
Ehe, nipe mpya.
Zimejaa tele, ila leo nimekuja na moja. Bonge la bwana kumbe hapa alikuja. Hata kuniambia njoo muone shemeji yako.
Haki ya Mungu, sababu umezitoa wapi?
Waandishi wa habari wa kujitegemea wamemuona. Kaniambia Mwachumvi unalo shoga yako Mwasi kiswaswadu, bonge la bwana limeingia. Akasema yule udugu wangu, hebu ngoja kwanza nikamuulize kweli au anamsingizia jamani, eh? Unajua tena Waswahili, mtu akunyimi maneno mama. Chakula uvunguni, ila maneno sebleni yani anaachia tu.
Haki ya Mungu, make mtaa huu Mwachumvi hatari. Nikustopishe kwanza, mi nani? Mwasi kiswaswadu kama kawaida yangu unavyonijua. Kwa hapo hamna cha kuuliza nini? Yaani usiulize makofi polisi huko mama.
Nipo nyonyo.
Hapa kaja mtu kama kawaida yangu unavyonijua shoga yako. Naitwa Gusa unasi shoga yako. Mtu kaja kajilengesha, kanasa kwenye mtego. Kaja hapo kapaki gari lake kaingia yeye, akiingia humu si unajua tena kisha nigusa kanasa bebe bebe nyingi.
Shoga yangu, subiri kwanza, ana gari
Ah, chezea Mwasi wewe.
ila tuache utani Mwasi. Ulipoenda na mimi unipeleke.
Haki ya Mungu jamani.
Maana sio kwa nyota kung'aa hivyo yani.
Hapo hapo tatizo lako ni moja. Nakwambia shogangu, kaa nikufunde nikupe mawili matatu hutaki, unataka nini?
Sasa Mwasi, ngoja nikwambie. Wewe unifunde mimi au mimi nikufunde wewe? Hivi ulivyotoka kwenu kule na mgali wa korosho sio wa mkaa, alikupokea nani mjini?
Mwachumvi kanipokea.
Nani alikufundisha mambo ya huku ya mjini yote? Mpaka sasa hivi una joto lako Mwasi wewe. Unanichamba mimi sasa hivi udugu wako, umesahau vya nyuma.
Ngoja, ngoja hapo hapo.
Nikuulize.
Nimekuja umenipokea Mwachumvi na begi langu, sikatai shogangu, nimetoka Tanga huko nimekuja kutafuta maisha Dar es Salaam, sikatai. Lakini bingwa wa masuala ya mapenzi nani kati yangu mimi na wewe?
Hivi Mwasi, kujikakamua kote, mizungu yote, kila kitu kukuonesha. Leo hii eti unataka kushinda na mimi naye nani mkali?
Ah, hapana, hapana, sitaki kusikia.
Mwasi? Swali hilo tuwaulize wanaume tunaotembea nao, sio tuulizane mimi na wewe. Mpenzi.
Ah, unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Ehe.
Wewe unaweza kuwa unaitwa guest wapi? Mwanzo ninafuatwa mpaka hapa. Yaani wanafanya kupishana kutoka huyu anaingia huku, kutoka huyu anaingia huku.
Sasa unaona sifa mbaya mtaani. Mimi waka uko mbali.
Sifa mbaya nini? Mwenzangu, mimi mama bajeti kwa unavyonijua yule la kwenda guest si bora nipe mimi nikatumie. Nikae hapa nina vitu vyangu nifanye nipike nile kuliko kwenda guest 10,000 15,000 nani anataka?
Hiyo bukujelo.
Hamna bukujelo, habari ndio hiyo.
Sasa umepanda bei 10,000 tena.
Ah, imepanda bei shoga yangu, hapana.
Dore, mke wangu, wewe unakuwa jeuri sana, huambiliki eh? Tatizo nini? Alafu mimi na wewe katika hii nyumba nani mwanamume?
Basta. Hebu naomba unisikize kwa makini. Mimi sijaolewa ndani kwa ajili ya kuja kukuhudumia wewe. Nimeolewa ndani kwa ajili ya kutunza heshima ya familia yangu pamoja na jamii inayonizunguka. Huduma ninazokupa tukiwa chumbani zinatosha sana. Huduma gani nyingine unataka kutoka kwangu? Mdadakazi si upo? Mimi ni malkia wa ndani na sio kijakazi wako. We vipi?
Hebu niambie mpenzi wangu, uzoefu katika swala la mapenzi umejifunza wapi au umesomea wapi?
Bwana. Je, kwambie kitu ambacho kijui mpenzi wangu.
Kwanza anajitambua, afu pia anajikubali. Na najua mimi ni nani na nipo duniani kwa sababu gani. Kutokana na jinsia yako mengi ninayokufanyia katika mapenzi, wala sijasomea au kusubiria mtu aje kunifundisha. Ni kujiongeza tu na kucheza na akili ya mwanaume kama wewe. Unajua wanaume wana mahitaji mengi sana kwa wanawake zao. Japo wanawake sometimes wanajifanya wanajisahaulisha na wanadharau mambo muhimu sana ya kuwapa wapenzi wao. Na ndio mwisho wa siku kupelekea hata mwanaume kuchepuka. Kwa sababu Waswahili husema hasira ya mkizi nafuu kwa mvuvi. Kama hivi mimi nimepata nafuu ya kuwa na wewe kutokana na hasira za uliwahi kuwa naye. Ndio hivyo, na ninachoamini hakuna penzi jipya bila penzi fulani kuwa na migogoro au kuvunjika kabisa.
Mwasi, yani sijategemea kabisa binti mdogo kuwa na maneno ya busara kama hayo, na sijui nilichelewa wapi.
Ndio hivyo, maana Mungu sio mchoyo wa kugawa kipaji. Mwachumvi, shemeji yako anataka kuja kwa hapo, fanya uende.
Emrudia.
Mwenzangu, nishakwambia fanya uende, shemeji yako anataka kuja. Sasa hapo tena maswali mengi ya nini?
Hata kuongea tujaongea shoga yangu na niambia niende. Hata kama Mwasi, shemeji anakuja ndo vizuri namuona.
Nini?
Namuona
Wewe usitanie, umuone nani?
shemeji.
Yaani bwanangu mimi hapa aje hapa au muone kabisa nikuachie Mwachumvi wewe ninavyokujua mimi, nimwache bwanangu aje ukae kabisa unamwangalia shemeji. Tupigane patrol za juu kwa juu. Mwenzangu.
Sasa Mwasi, mimi nikuulize. Wewe unachonihofia mimi nini? Nikimuona shemeji, nitamgandua au nitamfanyaje?
Mimi sikujui wewe. Wewe mgeni kwangu.
Mimi nimefanyaje Mwachumvi mimi jamani?
Wewe Mwachumvi mama burudani. Wewe fanya uende hapo sitanie kabisa. Kisa jana nimekuambia bonge la jibaba lina midevu ndo nataka ubaki tena hapa usiende. Na umelala na kulala tena.
Yaani hapa ndo na kumbe nifanyeje? Namsubiri huyo bonge la bwana shemeji yangu.
Yaani tatizo lako ndo lipo hapo tu Mwachumvi. Mwenzio hajui kama mimi na familia hapa mjini. Yaani hajui kuhusu Mwasi, sijui ndio kiswaswadu, sijui anafunda hapo, yaani hizo habari hazijui. Yaani hajui chochote. Sasa akija kikukuta hapo nataka uniharibie shoga yangu.
Kwani Mwasi, wewe huwezi kudanganya? Huyu ndugu yangu kijiji kimoja. Kaja huko mjini tumekutana. Unashindwa kusema hivi? Shoga jishikilie, sio vizuri.
Mwachumvi.
Shemeji aje hapa mimi nimuone. Aka.
Mwachumvi shoga yangu, mwenzio sijamwambia kama nina marafiki mimi. Yaani hajui chochote kuhusu Mwasi, sijui ndo kiswaswadu mtaa huu, sijui ndo mfundaji wanawake, hajui.
Sasa Mwasi, ngoja nikukatishe.
Sasa ngoja ngoja. Aje hapa akukute, atanifikiriaje mimi na anajua sina ndugu hapa mjini.
Nikuulize kiswaswadu wewe, shida nini mimi kumuona shemeji? Nitaondoka naye au nitambandua? Useme nitamtoa midevu, sijui kama wanavyosema na midevu sijui, au mimi nitamfanyaje?
Na midevu ndo naipenda, maki kalawi ndevu wana ndo maana umtaki. Na ndio maana ulivyosikia wewe ana midevu shoga yangu hapo umelala na kulala na nakwambia fanya uende.
Subiri. Alafu tukiwa tunaongea mimi naye usipende kumtaja hiyo takataka. Usihitaji kabisa.
Na tuachane na hayo bwana, niambie nikufundishe kitu gani hapo cha maana cha haraka haraka uende.
Sasa ni unanifukuza au?
Sikufukuzi, sasa mimi nikufukuza wewe pacha yangu eh?
Mwasi, mimi udugu wako kumbuka. Leo hii eti nenda. Bebi anakuja sio mume wangu. Ah, shoga yangu kumbe umeolewa mimi hujaniambia.
Mwachumvi mimi wewe nakujua, sijaolewa lakini ndio hivyo shoga yangu, si unanijua mimi kiswaswadu, ndio kazi yangu hapa mjini, nenda. Sasa tukuta wawili mwisho wa siku abadilishe maamuzi akuchukue na uwe upe wako fanya uondoke.
Kwa kumbe unahofia hii rangi. Hii rangi shoga yangu madukani inauzwa ukiitaka. Mimi nataka nimuone shemeji bana, acha masiara bana.
Sitaki hata uwe weupe, mimi weupe wa nini utanisaidia nini?
Ah.
Hivi Mwachumvi nitakuzibua, uje hapa tutagombana.
Yaani tuzinguane, mimi nimuone wewe shemeji leo.
Sikutegemea kabisa kwa mahaba ulionionyesha.
Kweli?
Yaani kwa umri wako wewe na mapenzi ulionionyesha, ni wasichana wachache sana.
Mimi hivi ni vitu vya kawaida sana. Unajua nini? Mimi ni mwanamke ninayejitambua, pia ni mwanamke ambaye najielewa sana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana.
Alafu vitu vya kupita. Yaani kama movie ndo kwanza trailer. Movie yenyewe ipo njiani inakuja.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Siamini.
Ndio hivyo, inabidi uamini.
Umefundishwa na nani?
Mimi sijafundishwa na mtu baby. Najiongeza tu. Nacheza na akili ya mwanaume kama wewe.
Hapo kweli umecheza na akili yangu.
Kawaida. Hivyo vitu kwangu kawaida wakati wowote. Nisikujivunie kuwa na mimi.
Ni lazima niseme asante, na kama sijasema asante nitakuwa sijakutendea haki.
Ah, basi sawa baby, mimi nimekuelewa.
Kwa umri wako na vitu ulivyonionyesha, yani I swear, sijui niahidi kitu gani kutoka kwako. Labda ni nini unataka nikufanyie
Yaani mimi sihitaji chochote. Yaani mimi nakuhitaji tu wewe.
kweli?
Kweli.
Lengo langu mimi na wewe tuwe mke na mume. Yaani nikuoe ili uwe mke wangu, tutengeneze familia na tufike malengo yetu. Tunajua sisi kwanza ni vijana. Isifike hatua tushafika wazee, umeona bana mimi sijaoa wala wewe hujaolewa. Ushanielewa? Kwa hiyo nimeamua kuite tukae kama hivi tuzungumze ili tufike malengo yetu.
Kwa leo ndo unaona umeongea ni kitu cha maana
Kwa nini?
katika maisha yako.
Mwachumvi, kwa nini unasema hivi?
Sikiliza nikwambie Kalawi. Toka tunaanza mahusiano mimi na wewe, nadhani unanijua kabisa mimi ni mtu aina gani. Labda tu tusende mbali sana. Mimi nikwambie, mimi siko tayari kuolewa kwa sasa hivi na nahisi pia hata kwa baadaye.
Mwachumvi, labda nikwambie kitu. Hata anayekwenda bafuni kuoga basi ana dhumuni la kwa nini anaoga. Yaani dhumuni lake ni kwamba aoge, ajisafishe ili atoe uchafu aliyokuwa nao kama harufu na vitu vingine. Na mimi nataka kukuoa, lengo langu tutengeneze familia, mimi na wewe tushakuwa maawara muda mrefu, lakini sisi tunakuwa tunahitaji baadaye tuwe na familia, tuwe na watoto, tuwe na watoto ambao wako ndani ya ndoa.
Kalawi, nisikilize, tatizo lako wewe ni maneno mengi hapo tu. Mbona ule mama Mwajuma na baba Mwajuma wana miaka mingapi na wamezaa mitoto kibao, hawajaoana? Sembuse sisi tena ndo vizuri. Mimi hujanizalisha, sina kitu chako chochote kile. Kwa ukijisikia kuoa nenda tu kaoe sehemu nyingine, mimi niache na maisha yangu. Ukinihitaji nitakuja, lakini kuhusu mambo ya ndoa hilo futa.
Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kuangalia kina maisha ya mama Mwajuma.
Sina maana hiyo, ila nimekutolea tu mfano. Ndoa sio lazima, umenielewa?
Kwa hiyo mimi mahusiano ya wewe mimi tuwe tuna mahusiano tu bila kuzaa. Alafu isitoshe umekuja umetoa mfano wa mama Mwajuma. Yaani mama Mwajuma mmoja wewe umemtolea mfano, umeacha kutoa mfano kwa rafiki zako watatu ambao mimi nawajua. Tunu yule wa Magomeni, Chiku na yule Vumi wa Chalinze. Tena pesa nimetoa mimi, umenifuata umeniambia bwana unataka sare kwa ajili ya harusi ya rafiki zako. Na wote nimekupa sare tatu tatu. Sare ya kwenye kitchen party, sare ya kwenye harusi, sare ya kwenye ukumbi sijui. Lakini baada ya kuwatolea mfano watu watatu rafiki zako ambao wameolewa na wewe umesherekea, lakini unakwenda kutoa mfano kwa baba Mwajuma na mama Mwajuma ambao hata ukiwaona mazingira yao wenyewe yanachekesha.
Mimi nadhani tunashindwa kuelewana. Huyo Vumi, si huyo nani, wote kama unataka kuwaoa kawaoe, ila kwangu mimi sitaki ndoa, umenielewa? Alafu kuhusu mtoto, ili sio gari la wanafunzi kama ninavyobeba watoto wa shule na hapa liweke watoto, umenielewa? Mimi siwezi kukuzalia, siwezi kuolewa na wewe. Ukitaka tuendelee, ukitaka amshe.
Bwana, nataka unisaidie kidogo. Nimekaa nimetafakari sana, jibu sijalipata. Hivi nini maana neno kiswaswadu?
Bosi wangu leo, I say. Wewe hili neno umelipata wapi kwanza?
Una tatizo la sisi wa Tanzania tulivyo. Nimekuuliza swali, badala kunipa jibu unaniuliza swali.
I say. Bwana bosi wangu, kiswaswadu, ukisikia kiswaswadu. Yaani kiswaswadu ni aina ya wanawake fulani hivi ambao wenyewe hawaeleweki eleweki. Nikisema hawaeleweki eleweki inamaanisha kuwa yaani msichana huyu anaweza akashinda na dira moja, hawa wasichana walivyo, kuanzia asubuhi mpaka jioni, Na asione shida ili akatembea nalo hili kutoka hapa kwenda Kariakoo. Anatoka Buguruni anaelekea Mbagala. Katoka Mbagala na hilo hilo dira anaelekea Chanika. Katoka Chanika anaelekea Gongo la Mboto. Na katika hilo dira usizani kama ndani anavaa kitu. Huyo ndani yuko mweupe. Alafu cha ajabu na cha kushangaza havi sasa walivyo. Wanawezekana wakavaa kama wako wawili. Yaani unaweza kukuta mmoja kavaa kiatu cha mguu mwingine cha mwingine na mwingine kavaa kiatu cha mtu mwingine. Na wanatembea hata hawana shida. Yaani ile aibu, mshipa wa aibu kichwani kwao wewe umekatika. Alafu unaweza kukuta kabisa huyu kiswaswadu anaenda hospitali, labda kuna mgonjwa anaenda kumuona. Njiani akakutana na kigoma. Baba, safari hapo ujue imekufa. Baada ya kwenda hospitali wanaenda na kile kigoma. Kama kigoma kinaenda Mbagala, nao Mbagala. Kama kigoma hiki kitaenda Kariakoo, nao wanaenda Kariakoo. Yaani utakifuata kilipo. Sasa wewe mfuate mguse, mwambie wewe si umeagizwa hospitali. We, hamuelewani kabisa hata kidogo. Baadaye kabisa ndio atarudi. Na kama atawahi kurudi kwa sababu ya kwenda hospitali, yani ya kwenda anaenda kuwachukua viswaswadu wenzake safari na vijola. Tena hawa wana mavazi yao. Hivyo vidira sasa hivi ni kama fashion. Wenyewe wanavyo sare kabisa. Utakuta viswaswadu hawa wamevaa vidira hivi, viswaswadu hawa wamevaa vidira hivi. Humu vina mipasuo wengine. Tena mpasuo huo sasa wanakuonesha karibu na sehemu ambayo yeye hajavaa kitu. Wamevipiga mpasuo huku, wamepiga huku. Kama ndani wamevaa kitu wataka kuonesha nguo iliyobaki, lakini wanakaribia kuonesha sehemu ambayo nguo ameivaa ile, wakati ndani hawajavaa kitu chochote. Alafu wakicheza mziki au kucheza ngoma zile, wanajibidua chini chali, wanayakata. Sio kama kajistiri ndani, hajavaa kitu, ndio anaenda kujionyesha huko. Sasa kwa mtazamo wa macho, kiswaswadu unaweza kumtazama ukamwona ni mwanamke wa ajabu pia, au ni mdogo kiumri. Kwa mfano nikimkadiria miaka 19, 18, 17, lakini baba, kama utabahatika kumkamata yule ukaingia naye faragha, baba we, unaweza usiamini, na uswahilini huwezi kutoka. Ukimpata kiswaswadu uswahilini utoke. Yaani vitu ambavyo atakupa wewe pengine hata mke wako hajakupa, na utoki. Sisi wengine tuliozoea kukutana na viswaswadu kwetu tunaita ndizi kisukari. Tunakufa na utamu wetu. Bosi wangu bwana, usijaribu kwenda kuonja, utaiacha nyumba yako. Kwa hiyo hao ndio viswaswadu.
Mimi bwana ninaye msichana ambaye tumeanza mahusiano muda mrefu kidogo.
Ndio.
Huyo msichana bwana, mimi lengo langu ni kutaka kuwa mwanamke ambaye nitamuoa, atakuwa mke wangu.
Ndio.
Na nimefika hatua ya kumwambia. Lakini nimemwambia hizo habari, anasema yeye hapana, hayuko tayari kwa ajili ya kuolewa.
Kwanza mimi nikusifu kwa hatua ambayo umeifikia. Lakini pia unatakiwa umshukuru sana huyo mwanamke kwa sababu amekuwa mkweli katika hilo. Unajua mwanamke akiwa mkweli inabidi umshukuru sana.
Lakini mimi lengo langu la kuwa na yule mwanamke si kutaka kuchezeana. Sitaki mahusiano ya kuchezeana. Kwa sababu kwanza nikitazama umri wangu kwa hivi sasa uko tayari, pia uwezo walau kidogo wa kuishi na mwanamke nao, umeona sababu, yani na kila kitu cha kusababisha ni muoe. Na mimi siko kwa ajili ya kuchezeana naye. Na yeye ndo nilomlenga. Sasa ukiniambia tena unamshukuru mwanamke kwa kuwa mkweli, ndugu yangu Jose.
Kalawi, hebu ngoja nikusaidie kitu kimoja. Unajua hawa wanawake hawa wana mambo mengi sana. Alafu mwanamke akifikia hatua mpaka anakwambia ukweli, unajua kakuheshimu sana. Unajua wewe mwanamke alikuwa na uwezo wa kukudanganya. Lakini hebu fikiria kwa nini amekwambia ukweli kwamba hataki kuolewa na wewe. Unajua wanawake hawa wanawake wana mambo mengi sana. Ana uwezo wa kukudanganya, alikuwa na uwezo wa kuingia nawe katika ndoa alafu baadaye akakusumbua. Ungeanza sasa kuja, ndugu yangu mimi, kuna ugomvi, mara nipiki, mara nini, anatoka usiku, lakini kakwambia ukweli. Lakini pia Lazima ujue kukataa kwake kuolewa na wewe kumekuepushia mambo mengi sana. Amekuepushia wewe lawama, chuki, ugomvi, maneno maneno. Sasa hizi ungekuwa na mawazo. Ndio maana nakwambia umshukuru sana wewe mwanamke. Na ana sababu zake. Ili lazima ulijue.
Hivi Jose, kuna mlevi ambaye anakwenda baa anakunywa bia 15 kwa lengo la kutokulewa? Mimi naamini mlevi anakwenda sehemu kulewa, akinywa bia 10, 15 lazima atalewa. Na kama baa ina wakorofi atatukana watu matusi, watampiga. Ndio lengo. Sasa wewe unakaa eti kwenye mahusiano, unakaa tu na mtu nini, mnafanya mambo kibao nini na nini, afu mwisho wa siku hakuna kuoana.
Kalawi, wewe ulitakaje? Ulitaka akudanganye ili baadaye ujute na umie katika nafsi yako.
Yaani ni heri wakati namtongoza angenikataa. Yaani namtongoza kipindi kile naanza tu bwana hivi hivi na ulagai ulagai, nimechanganya changanya maneno nikaingiza neno nakupenda katikati, angeniambia bwana mimi wewe sikutaki. Lakini tayari kashanipokea, nishakaa naye, nishamkubali, nataka kutengeneza kitu, alafu yeye baadaye anakuja na
Busara inaweza kukusaidia siku zote. Busara inaweza kukusaidia. Lakini pia lazima ujue sio kila mahusiano mwisho wake lazima iwe ndoa. Mahusiano mengine yapo tu kwa sababu ya kulizishana tu ili siku ziende.
Mimi nimekubali kweli, sio kila mahusiano yanaweza kazaa ndoa. Kwa sababu iko hata mahusiano kituo. Kinaitwa mahusiano lakini kituo cha daladala.
Mwachumvi mwenzangu. Yule bonge la bwana kaniganda hatari. Sijui kachizika na mahaba ninayompa, maana kila ninalomfanyia Mwasimia ati kusema asante. Yaani kila na baby asante, baby asante. Kwanza banduki hapa. Yaani asubuhi, mchana, jioni yupo hapa. Yaani mwenzangu, yaani sio kwa asante zile. Sijui kachelewa kuwafahamu wanawake yule.
Shoga yangu, kwanza na mimi nikwambie asante kwa kunipa hizo siri zako. Maana mtu mpaka anakuambia mambo yako ya ndani, ujue mmeshibana.
Na tumeshibana kweli, leo usiniangushe tu ehe.
Mwasi wangu, ila yote 9 10 ulikumbuka kumpa mambo yetu kweli?
Sasa unauliza makofi polisi Mwachumvi. Mie tena Mwasimie nisimpe. Nisubiri nini muda wote? Yaani hiyo ni kama ibada kwa muumini wa dini fulani. Upo mama?
Wacha we.
Na kati vipo ili vitumike.
Sasa je?
Ha, sasa nisikize nikwambie. Nataka nikupe hata kama hutaki, shoga yangu. Uwapo faraga na mtu wako, usisubiri eti aje sijui kufanya fanya nini ndio utoe. Uwapo faraga toa bila kuombwa, upo.
Nipo nyonyo, sina la kusema. Haya shoga yangu, nikutambulishe huyu rafiki yangu anaitwa Sabrina. Sabrina huyu Mwasi, yule mdada ambaye ulitaka kumuona ni huyu hapa. Nani Mwasi? Huyu anaitwa Sabrina, kama nilivyokuambia ni rafiki yangu kabla yeye hujaja na mafuriko yako. Kabla hujaja na mafuriko, huyu ni zaidi ya kiswaswadu.
Nini?
Hujasikia au niongeze sauti?
Hapo hapo nikustopishe.
Haya.
Karibu shoga yangu. Jisikie upo kwako. Hapa ndo kwa Mwasi, kama ulivyokuwa unanisikia huko mtaani kote, mimi ndo Mwasi. Hapo umefika shoga yangu. Karibu, yani anytime, muda wote kutoka kuja wewe njoo. Tuongezeni maujuzi. Maana umeniambia si zaidi ya visoswadu.
Yaani huyu ni zaidi ya sisi kama nilivyokuambia.
Mwachumvi, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, lakini pia nikutake radhi tu kwa kukusumbua, kwa sababu pengine ulikuwa na kazi nyingi sana za kufanya, ulikuwa na mambo mengi sana, lakini kwa kuniheshimu umefika. Mimi nahitaji nikuulize mambo mawili matatu, lakini yeye nitasimamia kidogo katika maisha yako. Kwa nini katika maisha yako Mwachumvi wewe uhitaji ndoa?
Kwanza nimekuheshimu sana kuitikia wito wako. Alafu pili, naomba utambue kitu kimoja na pia ukiweke akilini na maisha yako yote kwa ujumla. Sio kila mahusiano yataishia kwenye ndoa, na si kila ndoa yana mapenzi ya kweli. Wanaume mlio wengi sana ama walio wengi sana hutumia ndoa kama ngao ya kigezo cha kumtaka mwanamke, ilhali wakifika kwenye hiyo ndoa anakuwa na kigezo cha kufichia maovu yao. Ushafahamu eh? Mimi sihitaji ndoa na sina lengo la kuolewa leo Wala kesho. Na mimi mwili wangu vile vile hauko kindoa ndoa, kiukweli yani nikwambie. Ila tu naomba umfikishie Kalawi ujumbe wake. Mwambie Mwachumvi hataki ndoa na hana lengo la kuolewa na yeye. Na vile vile mwili wangu mimi upo kiburudani tu, nitamburudisha mwanzo mwisho na sio kuolewa na yeye. Si unanifahamu? Si unanisikia vizuri? Wengine waolewe, mi pia niolewe. Nani atatoa burudani kwenye dunia hii eh?
Mwachumvi, ngoja nikwambie kitu kwanza. Unajua si wanaume wote wako hivyo ambavyo wanasema. Na nikimtazama Kalawi jinsi alivyo moyo wake, inaonyesha zaidi anakupenda sana. Na yuko tayari kufanya lolote kwa sababu yako. Hebu msikilize.
Jose, nisikilize. Narudia tena, siko kwa ajili ya ndoa, nipo kwa ajili ya burudani. Mwanaume anayotaka mimi asiweke eti malengo, nataka nimuoe Mwachumvi. Burudani baba, atapata yoyote ile anayohitaji. Hata yeye pia anaweza nikakupa. Unashangaa nini? Kuna neno dogo ama la utoto niloloongea ama la kutisha? Narudia tena, hata yeye pia anaweza nikakupa, sio Kalawi tu. Nimekwambia mimi sihitaji ndoa, sio Kalawi, na mwanaume yoyote ule mimi sitaki kuolewa naye. Unielewi au wewe mtoto?
Nimekuelewa. Basi sawa, mimi nitazungumza naye tu. Tutazungumza naye. Ilikuwa ni hilo tu kwa kweli. Kweli kama umesema hivyo, nitamfikishia ujumbe.
Watu wengine bwana sio wakoje kuharibiana tu muda yani. Hivi wewe Basta, ni kitu gani kilichokutoa hapa kwenda kwa rafiki yangu kumweleza upuuzi wako?
Mke wangu, hiyo ndo salamu.
Salamu haisaidii.
Kwa hiyo unataka mimi nikamweleze nani labda kama sio rafiki yako? Kwa sababu sasa hivi mke wangu umekuwa huambiliki, umekuwa jeuri. Yaani nashindwa kukuelewa wewe mwanamke.
Kwa hiyo ukaona bora ukanizalilishe, si ndio? Mara mia ungetoka ukaenda kuieleza familia yangu.
Kwa hiyo kwenda kumwambia rafiki yako nimekudhalilisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unataka ugomvi wetu, matatizo yetu ya hapa nyumbani yote ni yabebe niyapeleke nyumbani kwenu, si ndio?
Ndio.
Sasa hiyo ndio ilikuwa fedhea kubwa hapo.
Mara mia kuliko yule, mia na nusu nini yule? Yule ni rafiki tu, anabaki kuwa rafiki yangu. Au unamtaka?
Mimi.
Sema kama unamtaka. Wewe mwanaume ungeniita na kunieleza. Kwa hiyo umetoka hapa mguu mmoja mguu mbili kupaka kwa rafiki yangu. Umeshindwa kulitatua mwenyewe kama mwanaume? Alafu mara mia nilikuwa na akili ungeenda kutafuta mwanaume mwenzako ndio ukamuelezea. Unaenda kumueleza mtoto wa kike?
Lakini si shoga yako.
Hata kama haihusiani.
Nimeona nikimweleza rafiki yako message itakuwa sendi.
Kwa hiyo umetatua, umejizalilisha.
Mimi
Ovyo. Niangalie kwanza.
Dorin.
Kalawi,
Naam.
leo mimi nataka nikutoe ukakasi uliokuwa katika macho yako.
Naam.
Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu nimegundua wewe ni mwanariadha mlemavu, na katika hili katu huwezi kupata ushindi. Kalawi, mara nyingi umekuwa ukija nikikushauri vitu vingi sana, tena sana, na pia najua kile ambacho unakifikiria katika nafsi yako, lakini kama hivyo ndivyo, mimi nakwambia futa. Kama unafikiria kumuoa Mwachumvi, sahau ndugu yangu.
Jose, nini yani kilichokupelekea mpaka wewe ukaamua kuniambia maneno hayo?
Nakwambia hivyo kwa sababu siku hizi mbili tatu nilipata nafasi ya kuzungumza na Mwachumvi na nikagundua kuwa msimamo wake yeye hayuko tayari kabisa kuolewa na mwanaume yoyote, sio wewe tu, yoyote yule ambaye atatokeza mbele yake.
Na yupo kwako kwa sababu ya kuiridhisha nafsi yake basi. Lakini pia leo nataka nikwambie kitu. Unajua katika mahusiano au katika mapenzi, sio kila mapenzi hatima yake mwisho hufikia kwenye ndoa. Mengine hupotea tu kama upepo. Na ndivyo ilivyo kwa Mwachumvi. Kwa hiyo kama unataka kwenda sawa na Mwachumvi, basi inabidi ufuate matakwa yake. Lakini tofauti na hapo utagombana naye tu.
Labda nikwambie kitu. Mwachumvi ni msichana ambaye mimi nampenda. Umeona eh? Na ni msichana ambaye na malengo naye. Ingawa yeye si wa kwanza kuwa naye, nishapata wasichana wengine nyuma. Lakini Mwachumvi nimemweka kuwa msichana ambaye nitamuoa na nitajenga naye familia. Hayo ndo malengo yangu. Na kama ningekuwa sitaki hayo, basi ningeendelea kuwa na wasichana wale wale wa nyuma. Lakini hapana, nimeachana na wale, nimekuwa na yeye kwa ajili ya kujenga familia yangu. Unanielewa? Na kama ni hivyo tu, kama ingekuwa ni nataka kujiridhisha, ningebaki na wale wa mwanzo ama ningeenda kwenye madangulo, ningeenda Ambiance, ningeenda Meda au ningeenda Club Masai, ningeenda Club Maisha. Wanawake wako kibao ambao leo ukienda kuwanunua, ukienda ukitembea nao, baada ya hapo hakuombi sukari. Ukuta naye baa, umnunuli pombe, ukuta naye kwenye dadalo, umlipi nauli. Kila mtu na habari zake. Lakini nimempenda Mwachumvi awe mwanamke ambaye mimi nitatengeneza naye maisha na future naye.
Kalawi, awali nimekwambia kuwa wewe ni mwanariadha mlemavu. Katika hili huwezi kupata ushindi. Na kama unataka kuyafuata matakwa yako, basi jua kabisa utagombana naye Mwachumvi. Kabisa kabisa utagombana naye. Labda nikuulize. Labda tu nikuulize. Bora maumivu uliokuwa nayo kwa sasa au upate maumivu zaidi ya haya?
Unajua kwanza katika hili swala la walemavu, walemavu jua wana mbio zao. Labda hizi zinaweza kuwa mbio zetu za walemavu watupu. Kwa sababu mtu mwenye akili ya design hii naye pia mlemavu. Ushaelewa? Lakini ninachotaka kukwambia Jose, mtu anapopanda matembele nyumbani kwake kwenye kibustani chake, mategemeo yake ni kwamba matembele atakapokuwa atachuma, atakoroga, atapika, atakula na ugali. Ushanielewa? Lakini hakuna mtu anayepanda matembele yake afa akamchukua mtu mwenye mbuzi akamwambia bwana mbuzi wako aje kula matembele hapa. Ina maana gani? Maana unampandia mtu mbuzi wake waje kula majani yale. Mimi sababu ya kuwa na Mwachumvi ni kutaka kumuoa, siko kwa ajili ya kufurahishana. Sasa mimi nakwambia Jose, mimi ndo maana nimegundua kuna watu wanaroga wanawake. Mtu anakwenda kwa mganga anamroga mwanamke, mwanamke anakuwa mjinga, anaishi naye hata zaidi ya miaka 15 mpaka mwanamke akija akistuka tayari washazaa watoto hata watatu wanne na malengo yake mtu yamefika. Mimi siwezi kukubali eti yule msichana mimi nimekaa naye tu muda wote afu nisimuoe. Mimi haki ya Mungu nakwambia. Mimi nakwenda kwenye nguvu za giza. Yule nitamwendea Mkende Lindi au Morogoro Kolero.
Kalawe, Kalawe.
Haki ya Mungu.
Ngoja nikwambie. Siku zote busara inasaidia sana. Na mwenye hekima huwa ana akiba ya maarifa. Wewe usijui akili za wanawake. Mwanamke akiamua lake basi yeye analifuata hilo tu. Hata ufanye nini? Akisema hakutaki ni hakutaki tu. Akisema yamekwisha ni yamekwisha tu. Hata haiweje. Nikushauri tu, kama unataka kuendelea kuwa na amani, kubaliana na matakwa ya Mwachumvi.
Dori, nashukuru nimeshiba na nimefurahi sana, lakini kuna kitu nataka tuongee. Hivi unajisikiaje mume wako anavyolalamika kuhusu mahaba?
Mahaba? Mahaba ndo nini?
Dori, yaani unataka kuniambia hujui mahaba mpaka umri huo?
Eva rafiki yangu, mi mahaba najua ni yale ambayo ikifika saa 8 ya usiku nafanya na mume wangu. Tukimaliza hapo tunalala. Mimi ndo najua mahaba hayo. Kuna mahaba mengine zaidi ya hayo?
Dori, hebu acha kunichekesha. Mahaba sio ya kitandani mama, kuna zaidi ya mapenzi. Yaani unaposikia mahaba, kuna mahaba na mahabuba. Mama, yule mwanaume wa Kiswahili, mwanaume anataka mahaba, mwanaume anataka malavidavi, mwanaume anahitaji zaidi ya kitanda, zaidi ya maneno. Mwanamke lazima umpetipeti bwana mpaka anajisikia. Umenisikia?
Unajua Eva, Mimi hata sielewi nini unachozungumzia hapa. Yaani sikuelewi kabisa.
Hapa kazi ninayo. Doreen, natamani nichukue fimbo nikutandike ili unielewe. Kuna watu wanalilia ndoa, kuna watu wanatafuta wanaume kukaa nao ndani. Alafu unapata bahati unaichezea. Unaniambia hujui mahaba kweli wewe?
Rafiki yangu, hebu achana nayo mambo ya Kiswahili, mahaba sijui manini, sijui manini. Achana nayo mambo. Hebu tuendelee na mambo mengine.
Mama, nasikia una bonge la bwana. Unajua anaishi wapi na anafanya kazi gani?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hamna, anahitaji tu kujua.
Kwa kuwa umetaka kujua nitakwambia. Cha kwanza, mimi sina haraka kutaka kuyajua hayo yote kwa sasa, kwa sababu ninachoamini kwamba haraka haraka haina baraka. Naweza nikaanza kumuuliza hivyo, afu pia nikamchukiza, nikamkera, mwisho wa siku akaondoka bure. Na kati ninachoamini kwamba amekuja kwangu kuhitaji faraja na kuondoa vikwazo vidogo vidogo. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kuhitaji hayo mengine yote.
Sasa wewe unajua mtu ana nia gani na ilhali mmekutana ni muda mrefu sana tangu mkutane. Unajua ana nia gani na wewe mpaka usijue hayo yote?
Sabrina, unatakiwa ujue kwamba mwanaume anapomfuata mwanamke huhitaji faraja ili kutuliza moyo wake, kwa sababu huwezi kujua yule ana matatizo gani. Kwa hivyo huna budi kumpatia faraja, kwa sababu unachojua kwamba wengine wakiwa na matatizo huwa wanatumia njia hiyo kwenda sijui kulewa, sijui kufanyaje. Kwa hiyo mapenzi peke yake ndio suluhisho la yote.
Ah, nimekuelewa. Naona umekuwa mama.
Sio nakuwa, mimi ndo nakukuza wewe. Basi unaweza ukaniambia dhamira ya wewe iliyokufanya kuanzisha mahusiano na mimi?
Mwasi, nashukuru kwanza kwa hilo. Isitoshe, mimi nahitaji faraja kutoka kwako, na itakavyompendeza Mwenyezi Mungu basi uje kuwa mke wangu wa ndoa.
Unajua nini? Swala la ndoa lipo kwenye mioyo ya wanawake wengi sana, lakini wewe huna haja ya kutaka kunitangazia ndoa mimi, kwa sababu ulikuwa huna dhamira hiyo. Yaani nikikuangalia najua kabisa unanidanganya. Huna haja ya kutaka kuanza kumkosea muumba wako, kutaka kuongea uongo kisa mimi nimekuuliza swali kama hilo. Kwa hiyo ulichotakiwa kuongea, yaani kwa mkweli tu kwangu. Mimi ninachoamini kwamba mapenzi ni burudani. Kwa hivyo mimi nipo na wewe kwa ajili ya kujiburudisha tu na si vinginevyo. Kwa hiyo sioni sababu ya kutaka wewe kunitangazia ndoa. Sawa, kama Mungu alishaandika, inshallah ikitokea mimi nipo tayari kabisa kuwa mke halali wa wewe.
Kwa hiyo Mwasi, unachotaka kuniambia, kwa hiyo hautaki mimi wewe nikuoe, si ndio?
Mimi nipo tayari kuwa mke halali wa wewe. Lakini nisingependa wewe uanze kuongea uongo eti kwa sababu tu mimi nimeweza kukuuliza dhamira ya wewe kutaka kuwa na mimi. Mimi sipendi mtu muongo.
Kwa hiyo ulinijuaje kama mimi ni mwongo?
Nikikuangalia tunajua unaniongopea. Wewe usijali tena nawe. Ila ninachotaka ujue kwamba mimi nakupenda na nipo na wewe kwa ajili ya kujiburudisha. Na mambo ya ndoa achana nayo. Nipo tayari kuwa mkeo, lakini nisingependa uanze kutumia hiyo fursa ya kuanza kuniongopea. Mimi sipendi uwe muongo, yaani sitaki kabisa.
Ah, okay. Nimekuelewa.
Sawa.
Wale jamaa vipi, wamesha clear?
Ah, ya clear toka jana, kila kitu nadhani kilienda sawa.
Okay, lakini leo siko sawa.
Kivipi tena bosi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna binti mmoja nimejaribu kumapproach, sawa, tupo katika mahusiano, lakini kuna kitu kimoja kimenishangaza sana. Nimejaribu kumweleza kuwa nahitaji awe mke wangu, lakini amekataa katu katu. Jose, huwezi kuamini, na ndio maana nimekwambia siko sawa leo.
Ese.
Umesema unataka awe mkeo. Mkeo kivipi? Umweke ndani au sijakuelewa vizuri?
Jose, maana ya mke unaelewa?
Nafahamu vizuri.
Sasa kwa nini unakuwa na maswali tena mengine?
Okay. Nimekuelewa, si kama sijakuelewa. Ila ninachofahamu kuwa bosi wangu una mke.
Ni kweli nina mke, na ndio maana sikutaka wewe kukueleza hili swala, japokuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Ungefikia wakati basi ningekufahamisha, lakini kwa hili imebidi nikushirikishe wewe.
Kwanza nashukuru kwa kuweza kunishirikisha katika hilo. Ila pili, nikupe pole kwa kiko ambacho kimetokea. Cha tatu, kikubwa zaidi, unatakiwa umshukuru sana huyo mwanamke kwa sababu ameweza kuwa mkweli kwako. Na amekuwa mkweli katika hilo kwa sababu anakupenda. Unajua angekuwa na uwezo wa kukudanganya, lakini kwa sababu anakupenda ndio maana amekwambia ukweli. Alafu kingine la ambacho kijui, ili neno ndoa kwa wanawake limewasili sana kisaikolojia kwa sasa na halina thamani tena, tofauti na miaka ya nyuma. Unajua miaka ya nyuma neno ndoa lilikuwa na thamani kubwa sana, na hii thamani imevunjwa na sisi wanaume. Kwa sababu gani? Kipindi cha nyuma wanawake wengi walikuwa wanalilia ndoa, ndio matarajio yao na mitazamo yao ilikuwa huko, lakini sisi tulizitumia zile nafasi kuharibia ndoto zao na malengo yao katika maisha ambao wao walikuwa wameyapanga. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mwanamke yeye alikuwa ni bikira kabisa, hajawahi kuingiliwa na mwanaume hata mmoja. Anatokea mwanaume anakuja kumtangazia ndoa, anamwambia mimi nakupenda, nitakuoa. Mwanamke anakubali. Anakuja kusema nitaitoa bikira yangu nikiwa katika maisha ya ndoa, au huyu anaitoa bikira yangu anakuja kunioa baadaye. Lakini baada ya mwanaume yule kukutana naye kimahusiano, akaja akamwingilia yule mwanamke, baadaye kila kitu kinaharibika. Zinaanza dharau, kebei, maneno, umeelewa, chuki. Alafu cha kushangaza, anamuumiza sana yule mwanamke. Tena anamuumiza kwa kumuonesha mwanamke mwingine ambaye alianzisha naye mahusiano. Na wakati mwingine anampa mpaka simu yule mwanamke. Na hebu ongea naye huyu akipiga simu. Anamuumiza. Kwa hiyo vile vidonda tusizani kama vinafutika haraka, vile vinakaa katika nafsi zao. Na hiki ndicho kimefuta kabisa taswira ya neno ndoa kwenye maisha ya wanawake. Na ndio maana wengi wako after money. Ni heri nimpate mwanaume mwenye pesa nikazitumia pesa zake, hata siku ikatokea akaja kukutana na mimi, pote ile pote mimi naondoka zangu naye anaondoka zake. Lakini ukija kumwambia tu neno ndoa, mnaweza mkagombana. Kwa hiyo mimi nachokushauri tu bosi wangu ni kitu kimoja. Unachotakiwa kufanya kwa wewe mwanamke kwa sasa ni kumfanyia tu kama surprise. Bado hujachelewa. Mfanyie surprise. Yaani nenda kwenye matendo ili ashangae, jue kwamba hili nalo linalofanyika ni jambo la kweli, liko serious. Lakini ukimwambia
Mwenzio kumbe basi alikuwa na dhamira ya kunioa jamani. Ila mimi nimemwambia sitaki, kwa sababu ninachoamini ndoa hutawaliwa na vitendo na wala sio maneno. Kwa anataja kuanza kujinadi kutoa sera kama mwanasiasa. Kama ikishaandikwa sawa, mimi nipo radhi kuwa mkewe, lakini asianze kuongea maneno mengi mpaka anakera.
Sasa Mwasi, wewe unachoogopa wewe ni nini? Ni hiyo ndoa au kuna kitu unakiogopa? Kwa sababu mkaka watu anajiweza tu. Yaani anaweza kukusaidia wewe na familia yako. Na sio kama anaweza wewe nakusaidia. Unaona? Wewe unachofia ni nini? Cha muhimu ni kumkubalia Mwasi, utoke haya maisha ya kigetogeto mpaka lini mpenzi? Eh? Hebu olewa. Jaribu, mimi sasa naolewa. Utatoa burudani mpaka lini?
Unaongea ni kweli mwenzangu, lakini kumbuka mimi nipo naye kwenye mahusiano kwa ajili ya kumpa anachokitaka yeye, kwa ajili ya kujiburudisha na yeye, kwa sababu ninachoamini kwamba huko alipotoka huko kuna huduma ambazo amezikosa na anazihitaji kwangu. Mimi sijampendea pesa yule. Alafu kingine, unajua kuna wanawake wanajifanya Wanawadharau sana wanaume zao, unajua eti. Ndio wanawake wengine bwana. Yaani ndio maana hata yule bwana anang'ang'ania anataka mpaka kunioa. Yaani wanawake wengine sijui vipi. Eti mtu unakuta mwanamke yupo kwenye mahusiano na mwanaume. Alafu mwisho wa siku mvivu kutoa. Yaani mpaka eti sijui aombwe, alazimishwe ndo atoe. Na kati kitu simple tu shoga yangu. Yaani wanawake wengine sijui wapi.
Toa.
Yaani mpaka waombwe eti ndo atoe.
Hey, sasa tena upo kwenye ndoa yako kabisa. Unaona mwanamke wake anaonekana upo kwenye ndoa, sijui.
Ndio hivyo, afu hapo hapo sasa unakuta anamuonea wivu yule mwanaume. Na kati hawezi kumtimizia mahitaji yake yote muhimu. Kikaa sio unafiki ni.
Mwenzangu wewe acha. Mimi nimekuelewa, ila kwa wale vichwa maji haiwezi kuelewa hata kidogo. Wanahitaji elimu sana ili wakuelewe.
Ndio hivyo mwenzangu, wanawake wengine nao sometimes inabidi wajiongeze, sio wanakurupuka kurupuka tu. Alafu mwisho wa siku unaanza kumuonea wivu, oh baby si nini, hata hayahusiani naye.
Mimi nipo kwa ajili ya burudani, lakini siku nasema sasa hivi sasa nataka niolewe. Yaani wewe mwanaume wangu nitampa mpaka atasema hiki nini?
Achana na hayo bwana Bibi. Sasa ndio hivyo, unakuta mwanaume mwingine anamhitaji mwanamke. Sawa, unakuta kuna vitu anavihitaji lakini mwanamke naye anatakiwa mfariji mume. Alafu unakuta hapo hapo anamuonea wivu mumewe. Sasa kama sio unafiki huo kitu gani?
Jose, hivi kwa nini wanaume ama wanawake ambao wako ndani ya ndoa hufikia hatua kuacha mapenzi ya ndani ya ndoa na kuchepuka?
Safi. Kwanza mimi nikwambie tu kitu kimoja. Tunapolizungumzia swala la mapenzi, swala la mapenzi huwa ni pana sana, na tukianza kulichambua nadhani hapa tutamaliza. Ila nikueleze tu kwa ufupi. Siku zote kwanza, ukimwona mwanaume au mwanamke anajihusisha katika swala hili, huwa na malengo yake ya siri na ya dhahiri. Ninapozungumzia lengo la siri, ni lengo ambalo wewe ulifahamu wala mimi silifahamu, bali analifahamu ni yule mlengwa ambaye anataka kujiingiza katika mahusiano yale. Otherwise kuna kitu anakitaka kupitia yale mahusiano, anahisi atakipata. Sijui umenielewa vizuri. La pili ni lengo la dhahiri. Lengo la dhahiri ni ile lengo ambalo linaonekana. Kwa mfano, kuoa, mtu kumtambulisha msichana wake mbele ya umati wa watu. Sawa? Yaani mbele ya umati wa watu namaanisha kwa marafiki zake, kwa ndugu. Yaani yale ndio malengo ya dhahiri ambayo yanaonekana. Ya siri ni yale ambayo wewe huyafahamu wala yule ambaye yuko katika yale mahusiano naye hayafahamu. Inawezekana mwanaume akawa anataka pesa kwa mwanamke. Sijui umenielewa vizuri. Lakini akatumia mahusiano kama sababu au kama chanzo cha kuzipata zile pesa. Iko hivyo
Sasa hapo unajua Jose, nimekuelewa. Ina maana huu hawala huu watu ambao wanaufanya malengo yao mwisho siku ni kuoana. Kwa hiyo mtu akishafika hatua sasa ya tayari ameshafika katika ndoa, ameshaoana, ndio kila mtu anaanza kuonyesha makucha yake.
Swala kabisa nalosema wala ukosei. Unajua, baada ya mtu mwanamke au mwanamume kuingia katika ndoa, hapa ndipo tabia zinapoanza kufunuka. Kiburi kinaanza, jeuri, chuki zinaanza. Tabia halisia ya mtu sasa ndio inapoanza kutokea hapa. Kuna kitu kimoja cha kijinga sana. Kiko katika pande mbili. Kuna watu fulani walishawahi kusema katika mapenzi kuna kula na kuliwa. Usinukuu vibaya. Mwanamke humfuata mwanaume mwenye pesa ili kupata pesa zake. Mwanaume hutumia nafasi ya kutoa pesa ili kupata penzi la mwanamke. Kwa hiyo hapa kila mtu anacheza na akili ya mwenzake. Kwa hiyo inawezekana mwanamke akatumia akili nyingi sana akafanikiwa kuzipata pesa bila yeye kutumiwa. Lakini pia inawezekana mwanaume akatumia akili nyingi sana kwa kutoa pesa zake, baada ya muda akafanikiwa kumtumia mwanamke. Na ndio maana kuna wakati wanaume husema hivi, wakati anatoa pesa hakuwa katika mahusiano, maanake alikuwa ananunua mapenzi. Kama alikuwa anapendana kweli, maanake yale kila kitu kingekuwa bure. Mimi nakulipa ndio nakuja kukutana na wewe kimahusiano.
Kila nikija kukutana na wewe lazima nikupe hela. Maana yake nakununua kwa gharama kubwa sana kuliko wale ambao wanajiuza barabarani. Pengine wangeenda kule wangekutana na mapenzi kwa gharama, wangepata mapenzi kwa gharama nafuu. Namaanisha nini? Inawezekana wakienda watakutana na 2000, 3000. Lakini akija kwako anatoa 10,000, 20,000. Ukija kupima mizani utagundua kwamba hapa hakuna mapenzi. Hizo husababisha mwanamke au mwanaume kuanza kuwa na michepuko. Na wakati mwingine haya mambo husababishwa na udini. Nikisema udini inamaanisha nini? Inawezekana wewe ukawa umemuoa ukawa uko katika mahusiano na mwanamke Mkristo, wewe ni Muislamu, mkawa umeenda tu vizuri, lakini mwisho ikatokea sababu, kwa sababu ya wewe Muislamu, yeye Mkristo akakuacha kwa sababu ya udini, akaenda kuolewa na Mkristo mwenzake. Na sio yeye peke yake wanaoliunga mkono hili, hata familia pia inaweza ikawa inachangia kwa namna moja au nyingine. Inachangia vipi? Huwa wanaweza kumwambia bwana, kama utaweza kuolewa na wewe Muislamu, sisi hatuweza kukuunga mkono wala kuja katika sherehe yako. Hivyo. Na inaweza kutokea pia mwanamke akawa yuko na mwanaume Mkristo, akaambiwa na ndugu zake, kama uko na huyo, sisi hatuwezi kukuunga mkono. Mwanamke sasa anajikuta analazimishwa akuchukie wewe, ili mradi tu familia ifurahi. Mwanamke analazimika kuwa na lile. Akikutana na wewe akwambie lolote, anakutazama, lakini moyoni mwake anajua kabisa kuna kitu anacho. Inawezekana akawa anaumia, anashindwa kukwambia, ila anajua tu kwamba hawezi kuwa na wewe. Kwa hiyo inamlazimu sasa mtafute mtu mwingine ambaye ni wa dini yake ili familia yake ifurahi. Hapa hapa unatokea mchepuko.
Au ulinipigia simu ukaniambia unanihitaji, mimi nawe tukutane tuzungumze. Na nimeitikia wito wako. Kwa nakusikiliza nini ambacho unahitaji kuzungumza na mimi.
Mwachumvi, umenipigia simu hapa chini na nini? Hivi wewe mwanaume nikuulize, una akili au una matope? Nakuuliza wewe, una akili au una matope?
Kwa nini unaniambia hivyo?
Kwa nini unaniambia hivyo hujui au? Karawi, umenivua nguo. Shanielewa eh? Umenivua nguo. Wewe tumeongea maneno mimi na wewe. Kumbe mwenzangu hujanielewa. Kwa nini usinifuate mara ya pili? Lakini wewe akili zako zilivyokuwa matope mwanaume wewe, ukamwita Jose, ukamwambia mpelekee ujumbe Mwachumvi hivi hivi hivi. Mwambie Mwachumvi mimi nataka kumuoa, mimi sio nataka nini. Wewe tushaongea kuhusu ndoa mimi na wewe au sijaongea?
Tumeongea.
Ukaona haitoshi, ukamfuata Jose. Jose kanifikishia ujumbe kama ifuatavyo. Siwezi kumlaumu kwa sababu yeye katumwa, ila sijapenda Karawi.
Mwachumvi, unajua Jose mimi ni rafiki yangu. Na wewe mwenyewe unajua watu mnapokuwa marafiki mnashibana. Hata wewe wako rafiki zako ambao unaweza kuwa na jambo lako la siri ukawaambia. Ndio nilivyokuwa mimi kwa Jose. Jose nilizungumza naye kirafiki tu kama rafiki yangu, nilimpa taarifa zangu. Kwa hiyo wewe kama amekuja kukuambia sivyo, yeye labda ndo ana makosa, lakini mimi Jose mbona nimeongea naye jambo la kirafiki tu.
Karawi usimtie Jose ubaya. Jose hawezi akaja tu kwangu mimi akalopoka maneno mabaya hata siku moja. Jose msema kweli Karawi. Tumeongea mimi na yeye tumeamaliza. Kumbe mwenzangu bado una kinyongo. Kwa nini usingenifuata mwenyewe unamtuma Jose? Jose ana akili zake timamu tofauti na wewe. Sasa nikwambie, yule Jose Sudi anaweza akawa mume mwenzio, kwa sababu Jose toka kabla sijakutana na wewe alikuwa ananifukuzia. Nikamwacha yeye, sijamkubali yeye, nikakufuata wewe. Sasa ulichokitafuta umekipata. Jiandae kuwa mume mwenzie Jose, umenielewa? Upo? Fanya ndevu hivyo kama stiliwaya. Ndio nakwambia hivyo. Wewe mwanaume ulokosa haya. Wanaume wenzio wanatumia busara na hekima. Wewe ukaona itoshi, baada hata ungenitumia hata barua, yani ningeelewa mimi Mwachumvi. Unatumia mtu. Tena nakwambia umeniuzi. Mimi siwezi kuishi na wanaume wa mbea mbea. Kwa sababu mimi umbea wangu wenyewe umeenda shule, lakini umbea wako wewe yani ndo kwanza sijui umepelekwa Menkwa, mimi sielewi. Sasa nikwambie, ukiendelea kuwa mbea, mimi nachukua marafiki zangu, tunakodi vijola, tunakuja kukusuta. Na kuanzia leo ukijiona wewe bado unaendeleza umbea yako, baba naomba usinifuate.
Kwa hiyo
Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa basi, naomba mimi niende. Wewe na umbea wako baki hivyo hivyo. Usinipigie simu, Yaani usinifanye lolote. Ukijiona umeacha umbea, ukijiona umeacha unafiki, ndio unipigie simu.
Mwachumvi, subutu kufanya mambo yote, fanya mambo yote, lakini sio ya kuchukua kijola, sio mkavaa vijola na wenzio mkakodisha kikundi mkaja kunisuta. Wewe si Mwachumvi, mimi nitakuwa mwapilipili tena kiswaswa au ile pilipili kichaa. Haki ya Mungu mimi siwezi kukubali wewe uje unifedheshe. Hapa wenyewe ushanifedhesha, umeongea maneno kibao, watu wote mtaani wananiangalia mimi. Yaani naonekana mimi mbea, mimi mbea mimi. Mimi ni mbea, mimi Mnyakyusa. Unanifedhesha. Afu tena wewe hujanifedhesha, chukua Kigoma, unifuate nyumbani kwangu, unifuate. Yaani wao wasichana wa Kiswahili si yani si katika mapenzi wao wanahitaji jambo gani? Maana ukiwa na msichana ambaye unampa hela, atakuacha wewe, atamfuata mtu ambaye hana hela. Yaani sijao wanataka nini kwenye mahusiano? Mimi nashindwa kuelewa. Eti mimi wewe nakupenda, nataka kukuoa, wewe hutaki. Sasa unafanya mapenzi ili nini? Basi nenda kwenye madangulo kajiuze.
Doreen, yaani mimi sitaki unichoke. Umeona eh? Maana unaweza kusema mbona Eva kila siku ananilazimisha hivi hivi hivi. No. Mimi nataka ni uwe tofauti. Eh? Doreen, nataka uwe romantic, nataka uwe sex. Nataka uwe kwa mwanamume wako yani. Yaani sasa muda mwingine unatoka ndani, umevaa hata kijitaulo, unapita hapa au kijimtandio mama, ili ukipita huku nyuma nako kunaita. Eh? Mwanamume akikuona namna hiyo hata kama anataka kufanya kitu kingine anagaili, hebu rudi kwanza hapa yani. Yaani jiachie kwa mume wako. Jiachie yani mpaka mwenyewe anasema hiki nini. Unajua kitu kimoja ni mwanamke kila siku ni malaya kwa mume wake. Kwa hiyo unatakiwa kujiachia kama malaya. Yaani simaanishi kama wewe ni wale wa barabarani, nataka ujiachie. Unajifunika funika, unajibana. Hebu badilika kwanza.
Eva rafiki yangu, nimekusikiliza sana kwa makini. Natamani sana kubadilika, lakini sielewi nianzie wapi niishie wapi. Nimeshazoea mapenzi ya saa 8 za usiku. Nahitaji msaada wako.
Kweli? Oh my God. Yaani katika vitu ambavyo umeongea kila siku, leo umeongea kitu kizuri. Nakupenda sana rafiki yangu.
Nakupenda pia.
Mimi sitaki uje huko nje. Nje pagumu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wadangaji wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ukiichezea hii nafasi, akiamua na utaenda kuona ugumu wake. Kitu kingine, uko tayari nikusaidie?
Kabisa. Hata sasa hivi.
Kwa hiyo nikikuletea mtu kaja kufundisha utakuwa uko tayari
Kabisa.
Leo umenifurahisha sana. Nakupenda pia baby. Hapa sasa hivi hata ukinipa juice nakunywa. Ukiniongezea sauti ya TV nitaangalia hiyo movie yani.
Ushaanza hivyo.
No, hapa ni kwangu.
Karibu.
Okay. Hapa sasa fulo kujiachia, fulo kushiba leo.
Jose, samahani sana ndugu yangu.
Naam.
Usihisi na kusumbua. Lakini sababu ya kuwa nakuja kwako mara kwa mara ni kutaka kujua au kuongeza ufahamu katika swala la mahusiano, ambalo mimi naamini ufahamu wangu ni mdogo mno na ufahamu wako wewe ni mkubwa sana. Na ndio maana huwa anakuja. Kwa hiyo usihisi kama anakugasi.
Wala usijali ndugu yangu. Mimi niseme tu unisumbui kwa lolote hata kidogo. Lakini pia lazima ujue kuwa elimu haina mwisho. Sawa. Wacha niendelee. Binafsi kama ningekuwa na uwezo, ningeomba hii elimu ya mapenzi ingefundishwa katika shule za msingi mpaka mwisho wa ukomo wa elimu ya mtu.
Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu hii ingesaidia pengine watu kuishi kwa uelewa kwenye mahusiano na kupunguza michepuko kwa wanandoa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kama familia zingekuwa zinatumia elimu waliokuwa nayo pamoja na vyeti walivyovipata, wangemaliza matatizo ya mahusiano ndani ya familia.
Ndio. Kwa hiyo hata kama ingetokea matatizo fulani ya watu wenye ufaulu wa vyeti vyao, ingesaidia sana kutatua matatizo yao. Hii ingesaidia sana. Kama wewe una mgogoro na mkeo, wote mna vyeti, mnapeleka sehemu ambayo nyinyi mmefungishwa ndoa. Mkifika pale, cha kwanza mnaacha vyeti vyenu pale, mnaangalia viwango vya ufaulu. Kwa mkishaangalia hapo, inakuwa ni rahisi sana kutatuliwa matatizo yenu.
Kama vile ilivyo kwenye mjumuiko wa watu wengi. Kwa mfano mtu akaibiwa kwenye mjumuiko wa watu wengi, alafu mimi nimevaa smart, wewe uko kawaida, uko ovyo ovyo. Wewe unadhani kama mtu anampigia askari simu yule aloibiwa, nani wa kwanza anakuja kukamatwa?
Kwa sisi Waswahili tulivyokuwa na kasumba, wa kwanza mimi nitakamatwa ambaye siko smart.
Hilo ndio tatizo sasa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hii ingesaidia sana sana sana. Kama wewe ukiwa na cheti chako na mimi nina cheti changu, au mkeo ana cheti chake cha ufaulu wake, kama tatizo likitokea, mkienda pale polisi mnaenda na vyeti vyenu, au kwa yule aliyofungisha nao mnaenda na vitu vyenu, yule anaangalia, ah, okay, huyu ufaulu wake, huyu ufaulu wake, wanajua kabisa hapa tatizo itakuwa ni ufaulu wa mtu huyu, alishia hapa, huyu akaishia hapa. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kutatua matatizo ya watu.
Ni kweli, lakini hivi vyeti navyo kuna watu unakuta amesomea mfano mambo ya makenika lakini hajakaa gereji.
Ndio.
Yaani kenda kasomea VETA au NIT pale lakini hajawahi kukaa gereji. Alafu kuna mtu mwingine hana vyeti lakini yeye ni mtu ambaye yuko gereji tayari kashasomea kwa maana kashafungua injini, kashafanya nini, lakini mtu mwingine anafundishwa tu bolti hii, hii ndio gearbox, hii ndio hivi.
Sasa hapo ukishakuja kuzungumza hiyo, maana yake tunakuja kwenye nadharia na vitendo.
Yaani ulivyo maarufu, maana nimeshuka tu hapa naulizia Mwasi. Wanaambia si yule kiswaswadu. Si yule kindizi cha nini?
Haki ya Mungu jamani.
Maana unajua nini, mimi zamani nilikuwa naishi huku lakini sijawahi kulisikia hili jina kwa kweli. Sijawahi.
Mimi ndo bingwa wa mabingwa. Yaani viswaswadu tupo wengi ila mimi ndo bingwa wao. Yaani hapa wanasubiri.
Wacha.
Ndio maana ulivyouliza huko ukaletwa kwangu.
Okay. Sasa kitu kimoja nimekuja hapa nina shida. Yaani sio mimi mwenye shida. Shida nayo rafiki yangu. Nina rafiki yangu ameolewa. Rafiki yangu yule amesoma vizuri tu. Na ana biashara nzuri, ana kazi nzuri. Lakini sasa imekuwa ni kikwazo kwa mume wake. Mume kila siku ananifuata ananiambia, shemeji, mke wangu hajui mahaba. Sasa unajua vitu vingine unahisi kama unatukanwa eh?
Na anakutukana, maana sio kutukana, kutukana kabisa.
Sisi Waswahili. Ni kweli. Umeona eh? Sasa mimi kama mimi nashindwa jinsi ya kumshauri kwa sababu ile ni rafiki yangu, naweza kaongea kitu akahisi labda namtania au sijui vipi vipi tu mwenyewe. Si unajua tuna wasomi sana, yaani wazungu wamesoma nini, kwa hiyo anahisi labda pesa yake, usomi wake unaweza kusababisha mwanamume akawa yuko akavumilia tuseme kila kitu. Na kumbe wanaume wetu wa Kiswahili wanataka mahaba, wanataka mapenzi.
Yaani hamna uzungu kwenye mapenzi, asikwambie mtu. Unajua bwana, wasichana wengine bwana. Yaani mtu anadhania akishakuwa amesoma sana na pesa nyingi, basi anaona kama kwenye mapenzi mumewe naye atamheshimu, atamfanya kama malkia kwenye nyumba.
Umeona eh?
Na kati sio hivyo. Mapenzi yahusiani na Uingereza sijui nini, Kiingereza chake nini, yani na mapenzi vitu viwili tofauti.
Na pia ningemuelesha mimi angehisi kwamba labda ninamtania au ninamuongopea. Lakini nikasema ngoja nimtafutie mtu ambaye atakuwa yuko serious na hichi kitu, ambaye anaweza kumuelewesha mpaka mwisho wa siku afikie mwafaka, ili ndoa iweze kukaa kwa usalama.
Kwanza karibu sana.
Asante.
Yaani mimi naitwa Mwasi Kiswaswali au ndizi kisukari.
Kweli.
Yaani ndio maana ulivyoniulizia pale tu stand umefika mpaka hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tu mimi nikutoe shaka. Yaani masuala kama haya kwangu ni vitu vidogo vidogo sana.
Sasa huwa mnachaji shilingi ngapi?
Kwa huyo ulivyosema sijui mambo yani wafanyakazi au kwa watu wenu wa Mbezi au wanajishaua sana. Huyo nitamfanyia 60 au 70.
60,000 au 70. Okay.
Kwa hiyo tu mimi nikutoe shaka. Yaani masuala kama haya kwangu ni vitu vidogo vidogo sana.
Okay.
Yaani wewe nikimwendea siku hizi moja inatosha, kwa ulivyoniambia mzungu mzungu ataniumiza kichwa.
2.
Ingekuwa hapa Mswahili mwenzangu Kiswahili mwenzangu kakosea hili ya dakika 2 tu angenielewa. Ila huyo mzungu mwenzio maana kidogo unakuwa unajielewa, ila huyo atanipa shida. Ataniongelea Kiingereza mimi simuelewi hata kitu kimoja.
Basi amna shida, ila ninaomba tu iwe ni double. Kwa mfano kama unachukua masaa 2 basi masaa 4. Kwa sababu najua.
Yaani hilo ondosha. Yaani mimi hata ukiniambia kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani ndo kazi yangu inaonekana bidii.
Basi hamna shida, nakupa namba yake ya simu. Yuko Sinza pale, ukishuka Sinza Mori, yaani madereva bodaboda wote pale wanamfahamu. Wewe uliza tu magorofa ya benki, nakupa namba yake ya simu nenda kumpigia.
Kwa malezi uliyoyapata na maisha uliokuwa umeyapitia, ndio maana umeshindwa kujiweka kuwa romantic, si ndio? Okay. Sasa basi, kama ulivyokuwa uko mkweli kwangu, inabidi na mtu ambaye atakuletea uwe mkweli vile vile. Sasa inabidi nifanye kitu ambacho kitakuwa cha tofauti kabisa. Mimi ningefanya hicho kitu, lakini kwa mimi ningekufanyia ungeona kama labda nakutania au siko serious. Lakini nataka nikutafutie mtu ambaye atakuweka sawa, atakupa darasa huru la mapenzi. Kuna watu wana utaalamu na haya mambo. Yaani kuna watu yani kazi yao wao ndo hivi tu. Wanaishi kwa sababu ya kufundisha watu na kuelimisha watu yani. Ya na kingine naweza kukuletea mtu, lakini kwa muonekano unaweza kumdharau. Lakini huyo mtu ndo kaja kuwa msaada mkubwa sana kwako mpaka ukashangaa siku zote ulikuwa uko wapi. Unaweza kahisi labda nataka kumleta mama mtu mzima au si kitu gani, lakini kwa swala lako hili na kwa hapa palipofikia inabidi tupate vibinti, yani kabinti kama kwenye miaka 15 hivi, 17, 18 mpaka kwenye 19, 20 kasizidi. Kwa sababu hivyo vibinti ndio vina utaalamu wa mambo ya waume za watu. Utaviona ni vidogo, lakini kakimkamata mume wako yaani kakimkamata, mimi naomba waanze tu kuaga bye. Unajua ni kwa sababu gani nasema vile? Kwa sababu ni vibinti fulani ambavyo vimekaa stand by kwa ajili ya kubeba waume za watu na vinajua wanaume wanataka nini. Ni vibinti ambavyo ukikaangalia the way kalivyo, alafu ukiambiwa ndo kanamchukua mume wako, unaweza usikubali. Lakini wanaume zetu ndo wanavipenda, na wao wanaviita vindizi kisukari au viswaswadu. Umeona? Kwa sababu viko sharp. Sasa nitakaenda kuchukua kimoja au tukapata kamoja, katakuja hapa, katakuweka sawa, katakufunza mama, katakufundisha mama. Usipobadilika tena, basi sinabidi sisi tuseme tu tunyanyue mikono juu.
Yaani Eva rafiki yangu, hili jambo naomba lifanyike haraka iwezekanavyo, maana ndoa yangu sasa inapokondea. Sasa tutavipataje rafiki yangu?
Kwani shida kuvipata? Maadamu nimeleta hii mada, basi hamna shida. Niachie mimi hii kazi, najua kwa kuvipata, najua nini ambacho nataka kukifanya ili kiweze kupatikana.
Yaani naona unachelewa, ungefanya hata leo.
Sio leo, sasa hivi nikitoka hapa.
Wewe nakupenda shoga yangu,
Maadamu mwenyewe umeshakubali, unajua kwa sababu gani? Maana sio sababu oh, nilitegemea ataletea mtu mzima. Hivyo visito vidogo vinajua.
nakuaminia.
Kuwa na amani.
Kazi ya mafunzo. Mafunzo ni nini?
Baby bwana, mafundo ni kumwelimisha mtu asiyejua maana ya jambo fulani. Japokuwa sisi wasichana tumelipa thamani kubwa sana kwa kuambiana mambo ya kike. Unakuta wakina dada wakikaribia kuolewa huwa wanapewa mafundo, na pia wasichana wakiwa wanakuwa wakichezwa ngoma kutokana na mila zao pia wanapewa mafundo.
Kwa hiyo wewe unakwenda kumfunda mwanamke alikwisha kuolewa au alikuwa anataka kuchezwa ngoma?
Hapana, mimi naenda kumfunda mwanamke ambaye amekwisha olewa, yaani yupo kwenye ndoa yake tayari.
Ikiwa kama mafundo ni sehemu ya watu wanaokaribia kuolewa au kuchezwa ngoma, kwa nini upate kazi ya kwenda kumfunda mwanamke aliyekwisha kuolewa?
Inaonyesha kwamba wakati anakuwa hakupata mafunzo ya mkoleni, na pia wakati anakaribia kuolewa hakupata bahati ya kupewa mafunzo ya mafundo kwa wakina mama waliomzidi umri ambao walikwisha tangulia katika ndoa. Kwa hiyo ndio maana ananihitaji mimi, mtu ambaye na elimu ya kidunia, sio elimu ya darasani. Unajua kuna watu wengine wamesoma lakini kwenye vitu kama hivi hawajui chochote. Na ndio maana watu kama nyie mmetuganda mbanduke. Asante nyingi. Ndio hivyo.
Ndio mnachojivunia.
Doli, unaweza ukaniambia una mapungufu gani na mmeo ni mpenzi wa mahitaji gani? Kuwa mwazi, usiniogope.
Ukweli ni kwamba mimi ndo mwenye matatizo, kwa sababu simtii mume wangu, namjibu jeuri, Anachotaka nimfanyie simfanyii. Kwa hiyo tatizo ni hilo lipo kwangu.
Okay, na pia unaweza ukaniambia mmeo ni mpenzi wa mahitaji gani?
Mume wangu anachopenda kila kitu nimfanyie mimi, lakini mimi sifanyi hivyo anavyohitaji mume wangu. Kila kitu ni msichana wa kazi. Basi hicho ndio kinachofanya mimi na mume wangu tusielewane.
Doreen my dear, unatakiwa utambue kwamba ndoa sio kama chafya kiasi kwamba kila mtu anaweza kupiga. Alafu pia unatakiwa utambue kwamba heshima ya mwanamke ni kustirika na stara kubwa ya mwanamke ni ndoa. Unaweza ukawa unamcha Mungu sana au unaweza ukawa labda unajistiri sana, lakini kama hujaolewa sana sana hakuna. Kwa hiyo ningependa kujua wakati unakutana na mmeo, nani alikuwa wa kwanza kuomba swala la ndoa?
Ni mimi, kwa sababu sikutaka kufanya zinaa zisizokuwa na msingi.
Unaona sasa, Waswahili wanasema hivi Doreen, mhitaji anisi lau kama lijali. Ikiwa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kudai ndoa, huna budi kumheshimu mmeo. Unatakiwa ujishushe kwake, usimletee nyodo au jeuri za aina yoyote, bila kujali cheo chako na wadhifa ulionao huko kazini. Haijalishi ukiwa mwanajeshi, sijui polisi, sijui superstar, sijui nini, lakini ukiwa kwa mmeo unatakiwa ujishushe Doreen. Wewe ni mwanamke, mwanaume anahitaji mapenzi, mwanaume anahitaji mahaba. Kwa unatakiwa umpende mumeo. Mambo ya nje ya nje, ukiwa ndani unakuwa mke wa mtu. Sijui unanielewa
Nakuelewa vizuri.
vizuri. Basi kwa leo naomba tuishie hapa, maana mmeo asije akanikuta ikawa aibu kwako.
Nashukuru sana Mwasi.
Naomba niende.
Haya, karibu.
Wewe mpenzi, ndio hivyo wenzetu tumekuja hapa tuna shida, yani shida kubwa. Shida yetu ni kwamba shoga, tumekusikia huko mitaani kiswaswadu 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 ndo wewe. Watu wanakuzungumzia sana. Yaani tumekuja hapa shida yetu kubwa utupe hiyo elimu ya juu ya kuimarisha ili nini ya mahusiano ya mapenzi. Tuambie ujuzi huo umeupata wapi? Umesomea au kipaji tu binafsi? Maana tunajua kuna vipaji vingine watu wanazaliwa navyo. Kote huko unapopita, yani ni Mwasi Mwasi ndizi kisukari si kiswaswadu kiswaswadu.
Haswa hujakosea.
Watu wengi wanakupenda kiukweli.
Hivi vitu havisomewi. Yaani huwezi ukaenda kukaa shule usome eti kwa ajili tu ya kujua uelewa kuhusu mapenzi. Ni kitu kisichowezekana. Yaani tu labda nikwambie hiki ni kipaji changu ambacho mimi nimezaliwa nacho. Yaani mimi ndo bingwa wa mabingwa. Yaani sijaona ninifikia. Nasikiaga vipo viswadu vingine lakini sijaona ninifikia mimi.
Kiswaswadu kama wewe.
Yaani hakuna ndizi kisukari ndo mie shoga yangu. Kwa hiyo sikizeni niwaambie hapa cha msingi. Yaani ni mimi tu kuwafundisha nyie, kuwaelimisha ndo kilichobaki. Masuala ya ujuzi nimeutolea wapi hayo tumwachie Mungu tena. Kuwapa mchawi hela.
Ah, sawa. Pesa hiyo haina shida. Asante, tunashukuru. Maana mpaka mwanamke hivi unajua wanawake sisi hatupendani. Mpaka mwanamke unakubali kutusaidia na kenzio hivyo. Mtu mwingine hapa angesema sio mimi. Lakini mpaka unakubali kutusaidia.
Kawaida sana.
Ndio maana unapendwa sana.
Yaani kawaida sana kwa sababu mimi huwaga sipendi kumwona mwanamke mwenzangu anadhalilika eti kisa mapenzi. Ni kitu cha kushangaza ujue.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu tu niwaambie labda kwamba hapa mmefika sehemu sahihi na nipo radhi kuacha kufanya mambo yangu mengine yote ili niwasaidie tu wenyewe.
Sawa, haina shida. Sasa tulikuwa tunataka tujue, yani hayo malipo inakuwaje, yani kiasi gani?
Nafanya 70,000 kwa siku. Yaani hapo kidogo na hadhi yenu hiyo naona nimewafanyia haki kabisa.
Aha, sio mbaya. Aha, sio mbaya.
Sawa, mimi nadhani hamna shida, mmefika sehemu sahihi kwa mtu mhusika kabisa, wala mjapotea, msije mkasema ubinti anatuigizia, anatuektia. Yaani nipo sahihi.
Haina shida. Kwa hiyo mimi naona leo tulikuja ili tujue huyu Mwasi yukoje, maana una sifa huko mtaani kote. Kwa hiyo tunataka tumtambue huyo Mwasi, tujue anaishi wapi. Kwa hiyo tumeshajua, haina shida. Sisi tutakuja siku nyingine.
Sawa, hamna tatizo. Mimi ndo Mwasi Kiswaswadu, ndizi kisukari ndo mie. Majina yote yani nyie tu ndo mchague pa kuniita.
Ui, asante Mwaya, basi tutakuja siku nyingine.
Doreen, unajua mwanaume kwenye sekta ya mapenzi ni kama mtoto mdogo. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pale tunapoishi nao tunawapikia, tunawafuria, hata inapobidi kuwaogesha pia tunawaogesha. Alafu uko kwenye kuoga sasa, au ukiwataki kumuogesha, Hayo maji ya kuoga. Kwanza siku umwekee mmeo maji ya kuoga. So yeye mwenyewe akachote bombani maji yakaweke bafuni. Siku umwekee maji ya mmeo maji ya kuoga, umwekee vichachandu chachandu mule maji yanachangamka changamka. Hayo ndio mahaba. Sijui unanielewa. Usichoke kuomba radhi pale unapohisi umekosea. Alafu pia epuka kuongea uongo, maana naamini hakuna uongo mdogo wala uongo mkubwa. Alafu sasa kingine, kuwa mvumilivu. Uvumilivu ndio kitu muhimu sana katika ndoa. Yaani hakuna kitu kingine zaidi ya uvumilivu kwa wewe mwanamke. Tena hasa wapo faragha na mmeo. Maana unaweza ukakuta kuna vitu ambavyo yeye anavifanya wewe huvipendi, lakini kumbuka wewe ni mmeo. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie, umwache afanye chochote anachojisikia kwenye mwili wako. Maana yeye ana uhuru wa kufanya chochote kwako kwa sababu wewe ni mkewe. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu, mkabidhi mwili wako wote mmeo. Mmeo atakuwa ajivunie wewe Dorin, sio akae huko aanze kujuta kwa nini amekuweka wewe ndani. Kwa hiyo siku unajiongeza, unampa mambo tofauti tofauti, sio kila siku kitu kimoja kimoja, atakuchoka mama. Yaani atakusaliti, ataenda nje ya ndoa. Nakwambia. Yaani kwa hiyo haya ninayokuambia, naomba unielewe vizuri. Sawa Dorin? I hope umenielewa. Sasa naomba nikuachie namba yangu ya simu, alafu utanitafuta. Ila naomba haya ninayokuambia ukayatekeleze kwa vitendo, kwa sababu nina imani ukiyatekeleza, aisee, yani huyo mume akikuacha nitafute. Ndio hivyo ninavyokuambia uvitekeleze. Upo shoga? Haya, andika namba yangu hapa. 0753 00 78 05. Dorin, usiponielewa mimi basi tena. Maana mimi ndo mwasi, ninajiamini. Yaani fundi wa mafundi. Hapa kungu ni ndani kwangu. Yaani hapa haingii wala hakanyagi. Yaani ukipenda unaweza ukaniita kiswaswadu, ndizi kisukari, vyovyote. Kwa hiyo nakwambia ukatekeleze. Upo mama?
Bosi,
Yes, James.
hawa jamaa kumbe hawajalipa kabisa.
Jamaa gani hao?
Wale ambao tuliopatia mzigo juzi.
Kitimbwi Transport wale.
Yeah. Hawajalipa kabisa.
Hawajalipa, wameshalipa bwana. Hebu angalia vizuri hapa.
Hawakulipa kabisa, ni hao hapa, tazama. Hawakulipa hapa, tazama. Na mzigo mimi niliwapa toka juzi na nikajua kabisa mmeshawasiliana nao.
Kwa nini hawajalipa? Okay. Sasa hili ni kosa la nani?
Lakini bosi, mimi niliwapa nikajua mmewasiliana wewe na wao.
James, hili ni kosa la nani? Bahati yako leo limeamka vizuri, nina furaha sana. Tatizo lako Jose, wewe unakuwa una haraka. Au unataka nikufukuzishe kazi?
Bosi wangu.
Nikuue njaa na wanao?
Hamna bwana, una furaha gani bosi wangu?
Hawa jamaa inabidi udili nao, wafuatilie, sawa? Sababu hizi kazi bwana. Okay. Furaha nilokuwa nayo mdogo wangu, unajua wewe sawa na mdogo wangu. Na ndugu sio lazima mzaliwe tumbo moja. Hapa tulipo tu mimi na yeye ni ndugu. Yaani nina furaha sana. Wewe ulikuwa unioni kama napungua pungua mdogo wangu?
Nilikuwa naona.
Lakini hebu angalia sasa hivi nyama hizi, mashavu haya nini yanarudi. Kwa mke wangu amebadilika sana, tofauti na mwanzo.
Wacha wewe. Imekuwaje?
Mahaba moto moto, unajua mahaba moto moto sasa hivi. Alikuwa sio msikivu, sio mwelewa. Ninachomweleza kumfahamisha, bwana tukae tupange maisha hivi na hivi na hivi tuna, lakini mwenzangu
Ndio.
na nilikuwa sielewi maana neno ndoa ni nini. Unaelewa sijui, lakini sasa hivi najua maana neno ndoa ni nini. Na mke wangu kabadilika sana. Alikuwa zamani sio msikivu, haambiliki, yani kila unachomweleza bwana hivi hivi, mke wangu bwana hivi, tupange maisha. Ndugu yangu, yale yote sasa hivi hamna. On time. Sipitii wapi wala wapi, ni nyumbani. Yani mapenzi moto moto. Mpaka mimi mwenyewe sasa hivi nashangaa mke wangu kabadilika nini? Nahisi labda pengine anajua mimi nina mwanamke mwingine au la. Bado niko dilema. Waswahili wanakuambia njia panda. Sijajua niende kulia, kushoto au ninyooshe moja kwa moja.
Jambo la kwanza, sisi binadamu tunapoyatambua makosa yetu tunakuwa na utayari wa kubadilika inapofikia wakati. Lakini jambo la pili, inawezekana kweli mke wako amegundua kuwa wewe una mwanamke nje. Kwa hiyo hapa anachokifanya sasa ni yeye kurudisha mapenzi mara tatu ya yale ambayo wewe umeyazoea. Anafanya hivi kwa sababu gani? Anafanya hivi ili wewe wakati unaenda huko nje ujiulize, mbona anachokifanya huyu ni tofauti na anachokifanya mke wangu. Mke wangu ana miendo sana. Na wakati mwingine wewe mke wako inawezekana hata ukienda kuoga akakuwekea maji, akakubeba kabisa, akakupeleka uani. Sijui umeelewa vizuri. Unakuja unajiuliza, kwa nini ananifanyia hivi? Mbona wakati nimemuoa haya yote hakunifanyia, sasa hivi ananifanyia mara tatu.
Labda nikukatishe mdogo wangu kabla hujaendelea. Yaani zamani hata katika tendo letu la ndoa, yaani mke wangu alikuwa ni mkali. Tunapomaliza tendo la ndoa ni sawa sana kama mtu anataka kufilisiwa mali zake. Yeye huku mimi huku. Hamna zile bashasha mahaba yale bwana hivi. Lakini siku hizi hii juzi jana mpaka hii leo baba, yani mahaba moto moto, mpaka kuna neno fulani analitumia sasa hivi mke wangu la kushukuru, kusema asante baada ya kumaliza tendo la ndoa.
Ndio.
Jose amebadilika.
Bosi wangu, mimi kama nilivyokuambia tu awali, hawa wanawake hawa wana akili nyingi sana pale wanapogundua kuwa wametenda kosa. Kama sisi tunavyosema, mwanamke apigwi kwa kutumia mwili wako, mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga. Kwa hiyo nao wana misemo yao. Akiwa amekukosea anatafuta namna ya kukurudi. Hapa anatumia busara, hekima, mapenzi mengi. Na ndio maana Waswahili wanasema mwanamke mjinga huibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana hizi nyumba ndogo wanazitafutaga wao wenyewe, si ndio?
Ndio maana yake. Lakini sasa kama amegundua kosa, ndio anatafuta namna ya kukurudisha. Na usije kushangaa mpaka chooni akawa anakubeba kukupeleka.
Naona leo hadi mpaka kauso kanavutia. Hebu niambie nini siri ya mafanikio yako?
Shoga yangu, naona darasa limeniingia.
We.
Shoga yangu, mtoto ulimpata wapi?
Watu wewe. Nipe michapo.
Maana sasa hivi na shemeji yako mapenzi moto moto.
We.
Aya.
Shemeji yako saa 12 ndani ya nyumba. Sijui ofisi inafungwa saa ngapi.
Wacha.
Aya.
Kwa hiyo sasa hivi nataka kuniambia mambo mubashara kabisa.
Sijui ulimpata wapi yule mtoto.
Mi tena, mi mtoto wa mjini bwana. Ehe.
Sasa hivi shemeji yako tunakula wote, kwenda kuoga wote mama.
Wacha wewe.
Mechi saa 3 tu.
Ha?
Hamna cha taarifa habari siku hizo wala nini. Bibi.
We. Watu wewe. Ehe. Kwa siku sio tena saa 8 za usiku.
Hamna saa za usiku, tunaanza saa 3.
Masayo.
Saa 8 tumemaliza.
Mimi ndo mbaya nilikuwa nautaka. Ila bibi kitu kimoja. Sio sasa hivi mama nimecheka mpaka jino la mwisho limeonekana, alafu siku mbili uje uniambie kama oh, ndoa yangu. Mimi naomba maneno ambayo anakuambia yule kungwi aka ndizi kisukari.
Au kiswaswadu.
Umeona eh? Naomba uyafanyie kazi tena kwa vitendo.
Siwezi kukuangusha shoga yangu.
Tumeelewana? Mimi sitaki tantalila, nataka uyafanyie kazi na ufanye na vitendo.
Tena.
Lakini maadamu mmeniambia sasa hivi mnaoga wote, mnakula wote, saa 3 mechi. Yaani aliyovipa vile vitoto ndizi kisukari jina hajakosea.
Na ndio maana vifupi vindizi kisukari kila siku vifupi.
Wanarefuka vipi kila siku? Wana mambo yamewazidi, wana mambo mazito, mambo makubwa. Eh? Kwa sasa hivi mubashara kabisa.
Aya.
Kama namuona shemeji yangu. Nianze mazoezi.
Umeita mkuku mkuku shoga yangu, nafika hapa nina tweti make sio kwa joto hili la dai. Yaani kama kuna tatizo lolote lile au katika yale nilokufundisha hata kimoja hujakishika, wewe niambie. Mimi nitaanza upya.
Hakuna
Yaani mama pesa yako inaongea.
Tulia Mwasi, kwanza siamini kama umefika kwa wakati.
Nimefika shoga yangu.
Na vitu hivi ambavyo nimekuitia. Cha kwanza, yani nashukuru sana. Yaani sijui nikulipe nini. Pili, nataka nikuoneshe mume wangu.
Mmeo nionyeshe make na mambo mengi ya kufanya mimi.
Huyu hapa.
Ndo mmeo? Doring. Amekuwa kabisa?
Kabisa. Huyu ndo mume wangu.
Sawa, mzuri. Ndo huyo umenipa picha nyingine, make wewe naye.
Ndo yeye, ndo mume wangu huyo.
Mme mzuri kama huyu. Ana kasoro gani baba wa watu? Na ndevu zake hizi ukiwa kitandani unavyozichezea chezea, mimi lazima apagawe. Lakini mimi sina cha kuongea tena, nadhani yale nilokuambia yote utayatekeleza. Lakini mambo si yanaenda vizuri.
Usijali. Hai, namshukuru Mungu kwa kweli. Sasa hivi mambo moto moto.
Haya, mimi mwenzangu na mambo mengi ya kufanya, hapa naenda kwenye mdundiko huko. Maana hujanitia hela hapa. Mimi naenda. Najua una la ziada. Unajua tena.
Sawa, mimi sikutoi, nataka nikamwandalie mume wangu sasa hizi.
Haya, mimi naondoka. Sasa tutaona, ila anytime nipigie simu.
Kweli.
Hata ukitokea shoga yako sijui nini wewe nipigie. Mimi ndo kazi yangu inaonekana mjini. Mimi naenda.
Usijali, karibu.
Haya, kwa heri. Basta, unaweza ukaniambia kama una mke au hauna mke, na kama upo naye una muda naye gani mpaka sasa?
Mwasi, siwezi kukuficha, wewe ni mpenzi wangu. Ni kweli nina mke na tokea tuko katika ndoa yetu sasa hivi ni miaka 3.
Nimefurahi umekuwa mwazi kwangu, ila nikwambie kitu, naomba umpende sana mke wako. Yaani hakuna kitu muhimu kwako zaidi ya kumpenda sana mkeo.
Nalijua hilo, ila sio kila mwanamke anajua umuhimu wa mwanamume. Toka nimuoe mke wangu, sio mtu wa kujua thamani yangu. Mara zote ananichukulia kawaida Mwasi, huwezi kuamini. Ila cha kushangaza, tokea niwe na mahusiano na wewe, amebadilika kabisa. Amekuwa msikivu, muelewa kwa kila ninachomwambia, tofauti na mwanzo.
Yaani vizuri sana.
Usiache mbachao kwa msala upitao. Yaani mkeo ndo mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Haya mengine yote yanapita. Kwa hiyo mpende sana mke wako. Asante kwa huduma nzuri unanipatia mpenzi wangu Basta. Lakini ningependa nikwambie kitu muhimu sana na kitakachokusaidia katika maisha yako. Ningependa kwa sasa urudishe mapenzi kwa mke wako, kwa sababu na mimi pia nitafurahi nikiona wewe umerejea kwa mke wako. Yaani nikipata gap la kuwa mbali na wewe, mimi huko nitafurahi,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu ninachoamini ni kwamba tangu umekuwa na mimi hapa ni muda mrefu kidogo, na ninaamini huko nyuma mkeo atakuwa amejifunza makosa ambayo alikuwa anakutendea. Yaani ninaamini sasa hivi huko mambo yatakuwa moto moto. Kwa hiyo huna budi kurejea kule. Yaani adhabu uliyompatia ni kubwa sana, na ninaamini itakuwa imembadilisha kwa kiasi kikubwa, na mambo mengi sana umeyafanya kwangu, nashukuru kwa hilo. Lakini naomba utambue pia, mtaani sasa hivi watu wengi wameshajua kama mimi natembea na wewe, na hata mkeo Doreen ameshalitambua hilo. Kwa hivyo huna budi kurudi kwa mke wako.
Nimekuelewa Mwasi, lakini wewe ndio faraja ya moyo wangu na nimekuweka fungu la mke wa pili.
Sina tatizo lolote kwa lolote zuri unalolifikiria kutoka kwako, ila kwa kipindi hiki cha upepo mbaya, naomba akili zako zote uzirudishe kwa mke wako, kwa sababu nina imani utakaporejea kwa mke wako na mimi nitapata faraja, na mimi pia nitakuwa na furaha. Kwa hiyo nakuomba urudi kwa mke wako.
Nimekuelewa Mwasi.
So unakumbuka kuna kipindi kwamba nimepata kazi ya kumfunda mtu
Nakumbuka mpenzi.
haswa? Sasa yule dada nilienda kumpa kazi hiyo, hiyo elimu ya mafundo hiyo. Huwezi kuamini mwenzangu, si ndo mke yule bongera bwana eti?
Wewe.
Mwenzangu yeye, acha tu story ndefu.
Haya shoga yangu ulijuaje?
Yule dada yule elimu ilivyomkolea haswa, sio kanipigia simu. Njoo njoo, nikaenda. Nimeenda pale nimekuita nikuonyeshe picha ya mume wangu. Mimi tena nionyeshe. Kunionyesha sasa. Si ndo bongera bwana?
We. Ehe.
Ha, nikaishia mpaka pozi mwenzangu. Huwezi kuamini nakwambia, nikamwambia ndo mmeo. Ah, mimi tena nikajishaua shaua. Nipo huyu ndo kakuoa huyu. Ndio huyo mume wangu. Kaambia haya, kumbe mmeo mzuri tu. Kwa nini usitulie na mmeo? Basi nikajiongelesha ongelesha, nikamwambia mimi naondoka zangu. Mwisho wa siku tena yule bwana kesho yake kaja, kamkaribisha karibu. Oh, bebe nyingi, nikamwambia sikiliza, una mke una? Na kama una mke upo naye kwa muda wa miaka mingapi au miezi mingapi? Akajiongelesha, oh, lakini sijui kuna vitu alivyokuwa ananifanyia sivyo, ndio maana mimi nikaja kwako sijui. Nikamwambia basi sikiliza. Sawa, nimekubali, lakini rudi kwa mkeo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikwambia nimepata kazi ya mafundo na nilienda kumfunda ndo mkeo huyo huyo Doreen. Basi rudi kwa mkeo, na umenitamkia mwenyewe mkeo amebadilika. Sasa kwa nini usirudi kwa mkeo? Kwa rudi kwa mkeo, unabudi kurudi kwa mkeo. Yule naye Doreen aliniambia mmeo amebadilika. Kwa sasa hivi naona mapenzi yao tu ni waache na mapenzi yao, kwa sababu na imani watapendana, kwa sababu kila mtu amebadilika kati yao.
Kwanza shoga yangu nakupa hongera kwa uamuzi uliochukua. Yaani uamuzi wa busara na unajua haki za wanawake mpenzi. Kwa sababu sasa hivi ninavyojua hali ilivyokuwa ngumu, mwanaume awe mume wa mtu awe sijui mchumba wa mtu, umwache tu hivi hivi ili hali anaonekana kabisa ni ana pesa, umwache tu aende, sio rahisi kwa wasichana wa siku hizi. Sisi tunajijua wenyewe. Lakini shoga yangu umefanya uamuzi wa busara, unajua haki za wanawake. Kumbe mimi muda mwingine nakuchukulia Mwasi mdangaji tu, Mwasi kiswaswadu tu. Kumbe shoga yangu na maamuzi sahihi kwenye moyo wako, na unajua la mbele litatokea lipi. Hilo nakupongeza. Alafu pili, wache tu endelee na nini na mahusiano yao. Usitoshe wale wameoana, wewe tuendelee tu na maisha yetu wenyewe tushazoelea. Hiyo imetokea bahati, haya itakuja itatokea tena bahati nyingine, maisha yataenda.
Basi ndio hivyo mwenzangu. Kwa hiyo mimi tu nimemwambia rudi kwa mkewe. Sasa hivi nipo kama kawaida yangu, akijitokeza mwingine ana matatizo huko kagombana na demu wake kaja kwangu, mimi kama kawaida yangu.
Unatoa burudani.
Lakini tu mume wa mtu simtaki. Mtu akiamua kutulia kwangu hapo sawa, lakini mwanaume wa mtu mimi aka.
Ah, bora tawa soa, lakini mtu ushajua kabisa umeoa na una familia. Tulia, ya nini kurukaruka? Kwa sababu ndoa mimi ninavyoelewa, ushaoa unajua ule ndio chaguo lako. Ushafanya mambo yote, umemaliza, sasa unaamua utulie. Ah, nje tena unatoka unatafuta nini?
Mwenzangu, ndio kuna vitu alikuwa anavikosa. Ndio maana mimi nikamwambia mkeo amebadilika, rudi. Maana kisingizio zamani ilikuwa kuna vitu unavikosa. Sasa hivi utasema unakosa nini? Kama sio kumkufuru Mungu wako kitu gani?
Bala.
Mume wangu,
Nakusikia.
nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba unisikilize.
Nakusikia. Ongea.
Sasa utanisikia vipi wakati uko busy na simu? Nahitaji msamaha wako mume wangu. Nimegundua makosa yangu kwamba nilichokuwa nakifanya sio sahihi. Ubabe, ujeuri na kujibu ninavyojisikia. Wewe ni mume wangu na utabaki kuwa mume wangu kwa sababu wewe ndio unanifahamu vizuri kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kuanzia leo nakukabidhi mwili wangu, fanya chochote unachojisikia. Hautosikia neno nikwambia nimechoka wala kukuletea dharau tena. Nifanye kama kijakazi wako. Nisamehe mume wangu, nahitaji msamaha wako.
Nishakusamehe.